Tuma vijana awekwe mbaroni na haki itendeke. Sifa nyingi zimemiminwa hapa kwa Mheshimiwa Were, lakini ile sifa ambayo inamtofautisha Mheshimiwa Were na watu wengi hususan wafuasi wa chama cha ODM ni kwamba Mheshimiwa Were alikuwa na heshima na mtiifu mkubwa wa chama chake na hususan kiongozi wa chama. Ukiangalia misemo yake Mheshimiwa Were, hotuba zake zote, ni kwamba hakuna siku hata moja alikiuka wala kwenda kinyume na mwelekeo ambao baba alipeana. Hiyo ni sifa ambayo si wengi tuko nayo. Manake tumeona mara nyingi sana, hususan hivi majuzi, kwamba baba amepeana mwelekeo wa kwenda upande huu, lakini tunaona wanachama wa chama hicho hicho wanakiuka kauli ya mzee. Jifundisheni kutoka kwa Mheshimiwa Ongo'ndo Were. Alikuwa na ile heshima ya askari. As a soldier, when your superior says yes, you salute and say yes. That is our brother who is today laying in the casket. Kwa hivyo changamoto ni kwenyu. Kiwiliwili chake kitatingisika sana katika kaburi iwapo mtasimama na kukiuka mwelekeo ambao kiongozi wenyu wa chama amepeana. Tumepoteza mbunge mkakamavu, tumepoteza mbunge alopendwa na watu wake. Kwa hivyo kwa wakazi wa Kasipul, wakazi wa Homa Bay, tunasema pole, tunasimama na ninyi wakati huu mgumu, na letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi roho ya mwenda zake pahala pema peponi. Asanteni sana. Basi mtaniruhusu nimwite kakangu ambaye ni mbunge wa bunge la kitaifa, si mwingine ni Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Wetangula. Mlimuona kule baada ya Pope kutuacha, Papa wa Roma, nilifikiri pengine utatawazwa.
Asante sana ndugu yangu Kingi, padri wetu wa kanisa hili Father Deo, familia ya ndugu yetu Ongo'ndo Were, Mama Maggie na Mama Ann na watoto wenu, viongozi wetu wote wa kisiasa mlioko hapa, spika mwenzangu, magavana, vinara wa bunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs na waheshimiwa wananchi. We've come here to pay respects to one of our great members of parliament, Mheshimiwa Charles Ongo'ndo Were. I have known Charles since 2013 when as CORD fraternity we were campaigning around the country, and he was our chief comforter and person who paid our bills whenever we went to campaign in Mount Kenya region, Hasa Meru. Every time we went to Meru, in CORD, in NASA, Charles was there to book hotels, pay for them, and look after our delegations. Charles has been a wonderful member of parliament. All members of parliament here present can attest that at no time has he ever been.